Yena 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 ye oneni wetu nambari wani.
Bahati mbaya sasa sisi ni walemavu alafu tumezaliwa kwenye familia duni duni duni. Kwa hiyo ukisoma mmoja unakuwa umeokoa jahazi. Sasa nimesoma, serikali inanikataa. Hivi yani tunashindwa, tunaumia. Unakuta ukijikuta bahati mbaya ukapata na ujauzito na baba ya mtoto akapita kushoto, yani ndo kabisa. Kwa hiyo tunaomba sana mheshimiwa, ukienda huko utusaidie sana. Hiyo 3% hiyo, sisi sio wengi wala hatujai kwenye hiyo 3%.
2% au 3?
3%. Yaani kwa kila mwaka hatujai, kwa kila kozi hatujai, kwa sababu manesi sio wengi, kwa sababu ya jinsia ya ulemavu wetu, walimu sio wengi, maafisa maendeleo sio wengi, wanasheria sio wengi. Kwa hiyo watuhurumie. Aliyesoma akifanikiwa kidogo inakuwa rahisi hata kumwokoa mwenzake.
Kwa sisi ambao pengine ni watumishi, tunaomba ukalisemee hata swala kwa kweli la kodi. Unajua kodi tunatoa, yani kama mimi natoa si 200,000 na ngapi huko, yani ni hela nyingi mno ambazo mlemavu akipata mshahara wake pesa yake kwa kweli nao inatumika sana, kwa sababu kila kitu lazima afanye pengine na msindikizaji. Unakuta hela inatumika mno. Kwa kama kuna uwezekano basi hiyo kodi ipunguzwe au pengine iondolewe kwa walemavu.
Kunakuwa na walemavu husika wanachuana kwenye hizo nafasi, sio hizi zinazogombaniwa na watu wote. Kuna nafasi za nani za yani nafasi maalum kama nani viti maalum kwa wanawake, na wenyewe wanagombea wenyewe huko wanachuana nani wanachuana.
Maalum.
Kwa hiyo hata sisi tulichokuwa tunaomba huku chini kuwepo na hizo nafasi hapo nani serikali za mitaa kuwepo nafasi za walemavu nani huko nani kata upande wa madiwani kuwepo hizo nafasi.
The same.
Kwa waliosoma wanaojua maandishi ya Braille, maandishi yetu ya nukta nundu, basi kungekuwa kuna utaratibu ambao ufanyike. Kwa hiyo kama ninyi waheshimiwa, ndio maana nimeuliza kwamba mmejipangaje katika vifaa wezeshi kwa watu wenye ulemavu. Tutapiga kura. Asanteni.
Usije ukafanya kosa
Ndio.
ukadhani wewe ni bora kuliko huyo asiyeona,
Ndio.
na kwamba alimfanya asione kwa sababu alikuwa anamwadhibu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia utakuwa unafanya kosa kubwa sana mbele ya Mungu.
Ndio.
Wewe ambao umebahatika kuwa na uoni, mshukuru Mungu,
Ndio.
lakini tambua kwamba kwa makusudi amewatengeneza hao wenzetu,
Ndio.
anatupima.
Ndio.
Wewe niliyekupa macho unaona, hawa umewasaidia kitu gani?
Ndio. Ndio. Mimi nimezungumza sana, na mimi kawaida yangu huwa nazungumza kidogo, huwa sizungumzi sana. Nimezungumza sana, moja ya sababu ni kutaka baraka zenu, ni kutaka dua zenu.
Amina.
Mimi nina uhakika dua yenu nyinyi inafika mbali, tofauti na dua zetu sisi.
Amina.
Sisi tuna mambo mengi jamani, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa nawaomba msiache kutuombea dua sisi viongozi, wale wote ambao wana nia mbaya na sisi viongozi, nia yao mbaya iwarudie wao wenyewe.
Kweli kabisa. Amina.
Hili ni ombi langu kwenu.